Bwana Yusufu, wekundu wa Msimbazi Simba wametambulisha wachezaji watatu mpaka sasa. Tumemwona Onana, lakini pia tumemwona Che Fondoh Malone siku hii ya leo, lakini pia Aubin Kramo. Kwa upande wako, unadhani wekundu wa Msimbazi Simba wanahitaji mchezaji gani kwa sasa?
Kwa mfumo ambao Robertinho aliuanzisha na namna ambavyo nilimuona, kwa hivi sasa anahitaji kiungo mkabaji, na kabla hajatoa mapendekezo yake, aliwaambia Simba, nahitaji namba 8, mnitafutie namba 8 ama namba 6 ambaye atakuja kuifanya kazi ambayo nahitaji. Mfumo ambao Robertinho anautumia kwa msimu ujao, atahitaji namba 6 ambaye atakuwa na ile kazi ya kukaba, kwa sababu tumemzoea Sadio Kanouté ni mchezaji ambaye anacheza namba 6, lakini si namba 6 basi ambaye unaweza kumpa ile majukumu ya kiukabaji akayatekeleza.
Niangalizie kamera.
Ni mchezaji ambaye ana ile hali ya kukaba, lakini huwa ana tamaa ya kupanda juu zaidi. Sasa unapokuwa na aina ya namba 6 kama huyu, madhara yanakuwa ni makubwa pale ambapo unakutana na timu ambayo ina mawinga wazuri. So inahitaji kiungo ambaye anakuja kukaba ili kuendana na mfumo wa Simba, kwa sababu nikiangalia msimu ujao tunaweza tusimuone kabisa Mzamiru Yassin akicheza kwenye lile eneo ambalo tulimzoea. Msimu ujao atahitaji zaidi, ndio maana ameomba mawinga wawili ambaye ni Onana na Aubin Kramo. So atahitaji Saido na Chama kuwa kama atahitaji kutengeneza triangle ya wachezaji watatu ambao ni Chama, Saido na kiungo ambaye atakuja kuchukua hiyo nafasi. Tutakuwa na namba 10 wawili, lakini ni kama wa kuibia. So Saido atatumika zaidi kama namba 8 ili kutengeneza ule uwiano mzuri kati ya ambapo Simba atakuwa anashambuliwa na hawana mfumo aliokuwa anautumia Saido. Alikuwa anacheza na namba 10 wawili, namba 10 wa kuibia. Tulikuwa tunamuona Chama sometimes akitokea pembeni, Saido akiingia ndani, lakini wakati ambao Chama anakuwa ndani, Saido anakuwa nje kwenye eneo la winga. Kwa msimu ujao hatutaona huo mfumo, kwa sababu mawinga ambao wamekuja kwa hivi sasa kama watapiki na kuingia kwenye mfumo moja kwa moja, ndio tutaona Saido akikabidhiwa majukumu ya kucheza kama namba 8, mbele yake kukiwa na mtu kama Clatous Chota Chama. So utahitaji kwenye eneo la namba 6 kuwa na mchezaji ambaye anakuwa na ule uwezo wa kukaba na kupola mipira kwa haraka. Wakati ambao Simba ilikuwa inashambuliwa, ilikuwa inamlazimu Saido kurudi nyuma kuja kusaidia Simba kukaba. Tukaona pale ambapo inakuwa ishaupata mpira sasa kujibu shambulizi kwa haraka inawasumbua kutokana na mbele inakuwa imeacha watu watatu ambaye ni Kibu Denis, Jaba Leke na Chama. Lakini kwa mfumo wa huu ambao utakuja, na ndio maana alipendekeza mapendekezo ya mawinga wawili, kwa mfumo ambao ataanza nao msimu ujao atamhitaji zaidi Onana kucheza kwenye eneo la kushoto, na tukimwona Abraham Kram kucheza kwenye eneo la kulia, ambapo Saido kama atarudi mbele yake kutakuwa na watu wanne ambaye atakuwa ni Chama, Onana na Jaba Leke na Akram. So tutegemee namba 6 ambaye atakuja kukava kwenye eneo la namba 6. Na si kwamba Kanouté ni mchezaji mbaya, lakini si mchezaji ambaye utampa yale majukumu na akakufanyia kwa uweledi ambao Robertinho anauhitaji. Na hata tukiangalia kwenye goalkeeper atahitaji mabeki ambao wanakuwa na uwezo wa kulinda kwanza lango lake, kwa sababu goalkeeper ni, yani unaweza kusema ukiachana kocha mkuu, goalkeeper unaweza kumweka kama kocha msaidizi, kwa sababu anakuwa na ile uwezo ama ufahamu wa kuona mchezo namna ambavyo unaenda, na ndio mchezaji ambaye anatakiwa kuongea mara nyingi uwanjani. Anapokuwa uwanjani ndio anaweza kumwambia kitu gani Nonga anatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama hatakuwa nao wachezaji ambao wanakuwa na uwezo wa kumlinda, basi hataruhusu tu magoli. Kwa hiyo kama mabeki makosa yanaanzia kwa namba 6, japokuwa timu zote zinatakiwa kukaba. Sasa kwa hiyo tutegemee kiungo mkabaji ambaye atakuja na uwezo wa kukaba vizuri, lakini kwa upande wangu kama hawatopata namba 6 mzuri mwenye uwezo huo, basi hata wakipata namba 8 ambaye atakuwa na uwezo wa kuutuliza mpira itakuwa ni jambo zuri.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.